Mambo vipi, naitwa Navigator Chinduli, karibu katika medani za msafiri. Leo nimewaletea safari ya kusisimua kutoka Dar es Salaam kuelekea Lushoto kupitia Mombo. Karibuni sana. Nikapata tiketi ya Mwensino. Safari ikaanza taratibu taratibu kutokea Magufuli Terminal Mbezi kuelekea Lushoto na hatimaye Lukozi Tanga. Hatimaye tulifika katika ardhi iliyobarikiwa mananasi na mazao mengine mengi, njia panda ya kuelekea Moshi, Morogoro. Ni Chalinze Pwani. Hakika palinikumbusha miaka miwili nyuma ambapo nilikuwa nikielekea Morogoro kwa basi, nilikuwa nikipita hapa na ilikuwa ni furaha sana. Chuma taratibu ikazunguka roundabout na kukamata barabara ya Moshi Arusha Tanga na mwendo uliendelea. Ama kweli msafiri pwani, macho ngalawani. Mdogo mdogo tuliendelea na safari, mdogo mdogo ndio mwendo. Kama mnavyoona hapo Chalinze hiyo. Chalinze kwa kweli imebadilika, si haba. Chuma taratibu ikaingia katika bonde la Wami na tukaanza kupita katika daraja jipya la Wami. Hakika daraja hili limetumia mabilioni ya fedha chini ya uongozi wa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Amefanya kazi kubwa sana kuboresha. Nakumbuka mara ya mwisho kupita hapa ilikuwa tunatumia daraja dogo la kule chini ambalo lilikuwa haliruhusu magari kupishana, lakini hapa magari yanapishana. Kuna ulinzi mzuri, kuna kamera, kuna taa, alama zinaonekana, daraja liko juu. Yaani kwa kifupi sasa hivi ni mwendo mdundo. Hakuna tena kuhofia kwenda Tanga ama kwenda Moshi Arusha kwa kuogopa daraja la Wami. Sasa hivi daraja linapitika vizuri sana. Hakika ukitembea unayaona mengi na unajifunza mengi. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe wavivu wa kutembea ili tuweze kujionea mengi ya kuajabia katika dunia. Tulipishana na Fuso na mbele kidogo ikatupita dafu hiyo X, sijui XF ngapi hiyo. Unaweza ukaniandikia katika comment hapo hiyo ni dafu ngapi ngapi, imebeba container 40 foot. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi daraja namna gani lilivyokuwa pana tofauti na kule chini zamani ilikuwa mwezi kupishana kama hivyo kwa raha mustarehe. Sasa hivi ndugu zangu Wasambaa, Wazigua, Wabondei wanapita tu katika daraja la Wami. Hakika kazi nzuri sana ilifanywa na hela nyingi sana imeingia hapo kuboresha hili. Hii yote ni katika kujaribu kuunganisha mikoa ya kaskazini kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa mengi ambayo nimejionea katika safari yangu hii. Kama unavyoweza kuona hapo, barabara ni pana kabisa na inatosheleza kwa magari matatu kwa wakati mmoja.
Ninachoweza kusema kwa sasa ni kwamba Tanzania imefunguka na barabara nyingi zinapitika, hata ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hata hapo Wami palikuwa panatisha na watu wengi walikuwa wanaogopa kupita kutokana na ufinyu wa daraja hilo. Ajali zilikuwa zipotei, watu washadumbukia sana mtoni na kupoteza maisha, kupoteza mali zao mpaka ikawa tafulani. Lakini kwa sasa unaweza ukajionea hapo watu wanapita bila wasiwasi, magari yanapishana, usalama mkubwa, daraja kubwa, kuna CCTV cameras, kuna taa, barabara kiwango cha mgongo wa ngisi tunaita, yani inateleza tu, hakuna tena hofu hofu zile za kutumbukia mtoni. Kwa hiyo safari iliendelea taratibu, tuliinuka hapo juu baada ya kumaliza Wami. Sasa tukaanza kuitafuta Mkata kwa udi na uvumba. Basi nililopanda linaitwa Mwensino. Linatoka Dar es Salaam kuelekea Lushoto Lukozi. Ni basi zuri sana, huduma zake nimezikubali mno. Ukafika muda wa chakula, tukaingia Mkata katika moja ya motel ambazo zinajihusisha na uuzaji wa chakula kwa wasafiri. Lakini mimi si mpenzi sana wa kula nikiwa safarini, nikazunguka zunguka hapa na pale, nikaingia maliwato, baadaye nikazama kwenye basi. Hii ni motel mojawapo iliyopo hapa Mkata. Utaona hapo mabasi kibao yaliyojipanga hapo, kama vile ile Mwensino, kuna Tashirifu hapo, kuna Ratco, kuna Burdan Tosha. Hayo mabasi yote ni ya kuelekea kaskazini, Tanga, Arusha na maeneo mengine kama Manyara, Moshi. Mimi huyo taratibu taratibu nikaingia kwenye basi na kwenda kuchukua nafasi yangu kukaa nikisubiri safari iendelee. Ukifika hapo hautojutia. Karibu. Haikutuchukua muda mrefu sana, mara tukaingia Segera, Tanga. Hapa napo kuna roundabout nyingine ambapo njia ya kulia inashuka kwenda Tanga mjini, njia ya kushoto inapandisha kwenda juu huko Lushoto, Moshi, Mombo, Arusha na maeneo mengine Manyara, ndio utaingia kushoto hapo. Taratibu tukaikamata njia ya kwenda Moshi, ambapo kuna watu walipanda wawili watatu hapo, na dereva akaanza kuzipangilia gia kama kawaida kuitafuta Mombo. Sasa tulianza kuitafuta Mombo kwa udi na uvumba. Naam, hakika ilikuwa ni safari nzuri sana kwangu, kwa sababu kwa njia hii ya kushoto huku ya Arusha Moshi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Abiria wa kushuka Korogwe, Korogwe stendi. Abiria wa kushuka Korogwe stendi, kama upo sogea mbele.
Anza kupanda katika milima ya Usambara. Hapo tulikuwa tupo Mombo, njia ya kuelekea Soni. Hatari hiyo. Basi taratibu hiyo tukaanza kuinuka sasa katika milima ya Usambara. Halo, sio poa. Kwangu mimi ulikuwa ni maeneo mapya kabisa, sikuwahi kuyaona. Kwa hiyo nilikuwa naajabia mengi sana. Ukiangalia hizo nyumba ziko chini hapo ya milima na gari inaanza kupanda. Nikawauliza wenyeji wakaniambia hapo sasa tunapanda mpaka kufika Lushoto ni kupanda tu, na kupanda kwenyewe ni kuizunguka milima. Sasa angalia hiyo milima yenyewe na barabara jinsi ilivyo. Hatari, lakini inaajabisha. Nadhani unajionea mwenyewe jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa hodari wa kuumba. Angalia hiyo barabara inapita, angalia hilo korongo hapo chini. Yaani barabara aisee ni hatari sana. Sasa utaniambia wewe, kati ya barabara gani ya Tanzania inaweza kufikia hatari kama hii? Mimi binafsi nimetembea barabara ya nyingi sana, ukianzia za kusini na Nyamba, ukienda nyanda za juu kusini, maeneo ya Kitonga, lakini hata milima ya Kolo, lakini huu ni hatari zaidi.
Usambara Mountain.
Kiroba Samueli alichokuja nacho. Unaona mfuko ndani. Kiroba alichokuja nacho Samueli kina mfuko ndani.
Hatimaye tukaingia katika jimbo la Soni. Soni hapa ndiyo jimbo la Mheshimiwa Januari Makamba. Soni, baridi ilianzia hapa. Aisee, baridi yake sio poa. Hapo ni Soni. Tukaingia stendi ya Soni. Hapo ni stendi ya Soni, nikajionea mambo mbalimbali kama vile matunda ambayo sijawahi kuyaona kabla ya hapo. Nikajionea na watu rahimu sana watu wa hapa.
Watu wakarimu na wacheshi. Hatimaye tukaanza kuiacha Soni. Taratibu tukaingia Lushoto sasa. Lushoto, mji wa baridi huu. Hatimaye tukaingia Lushoto. Lushoto ni njema na atakaye na aje. Wenyeji wanasema ardhi yao inastawi zaidi viazi, karoti na parachichi, lakini vya kabichi. Na hatimaye tukawa tumeingia katika stendi ya wilaya ya Lushoto, na hapa ndipo nikakumbuka kitu kimoja kwamba sikubeba sweta. Na nimeona hapa kwamba biashara kubwa hapa ni gloves za mikononi, lakini pia watu wananunua sana soksi na masweta. Nikajua hapa leo kivumbi kipo. Yaliyojiri huko nilikokuwa Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini baridi ilikuwa kali sana, kali sana sana sana.